Wapate pressure na hatimaye wafanye makosa ya kujirudia na hatimaye hayo makosa tuyatumie sisi kupata ushindi. Ndio maana ilikuwa ni kazi ya Steve Desse Mukwala, though hajafunga. Unaona nzuri? Kazi yake leo ilikuwa ndio hiyo high pressing, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira, ana uwezo mzuri wa kudribble, ana uwezo mzuri wa kutengeneza mashambulizi, ni mrefu, lakini pia body fitness yake ni ya hali ya juu sana. Unaelewa vizuri? Ndio maana mwalimu akaamini kukaa kwenye eneo la mbele na amecheza almost dakika 70 kama sikosei.
Dr. Mohamed, kitu gani ambacho leo hii umekiona ndani ya dakika 90 na mabadiliko kadri ambavyo Simba inavyozidi kubadilika kila inapoitwa leo?
Simba ni timu ya ushindani, is a winning club, is a winning team ambayo tayari tumeshajijenga kimataifa kwamba sisi ni timu ya kushinda. Tunapokuwa Benjamin Mkapa, hesabu ya michezo mitatu, mchezo wa kwanza tumeshapiga big yes, maanake tumemaliza, si ndio? Mchezo wa kwanza tufanye, tumefanikiwa.
Umemaliza.
Bado michezo hii miwili, maanake tunaweza kushinda michezo yote miwili tukaona alama 9.
Miwili.
Tunachokiangalia sisi ni alama za away, tutapata draw moja au kushinda mechi moja ili ituwezeshe qualify moja kwa moja kwenda kwenye hatua inayofuata robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo ukiangalia tulivyocheza ni uendelezo wa kuwa timu bora mpaka sasa hivi, ladies and gentlemen, sisi tunaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa alama 28, magoli 22. Uongo kweli?
Kweli?
Tunaongoza kundi letu la kombe la shirikisho, uongo kweli?
Aha.
Sasa hiyo sio timu bora. Tuna Jean Charles Ahoua, goli lake la kwanza michuano ya kwenye hatua ya group stage. Jean Charles Ahoua anafunga goli leo la penalty. What a player. Ni mchezaji mzuri ambaye kimsingi leo hakuwa kwenye fomu yake, na kama leo angekuwa kwenye fomu yake Jean Charles Ahoua, leo hawa walikuwa wanaondoka na kisima cha magoli, maanake na kapu la magoli, magoli 5 mpaka 6. Ukiangalia nafasi ambazo Jean Charles Ahoua ametengeneza nafasi 3 na amepoteza nafasi 2 za wazi ambazo kimsingi angezifunga leo. Tunaondoka na hadithi nyingine hapa.
Dr. Mo, wachambuzi wametoka wazi na kusema mmecheza kitoto sana leo.
Hao ni wachambuzi wa mchongo.
Vipi maoni yako kuhusu hii?
Hao ni wachambuzi wa mchongo. Kama wanaona ni rahisi waingie wao wacheze. Timu iliyocheza hovyo ni timu ya Yanga jana. Nyie waandishi hamtaki kuongea. Timu yenu ya waandishi wa habari imecheza jana hovyo na ikafungwa. Hakuna mwandishi, hakuna mchambuzi wa mchongo hata mmoja amesema wamecheza fyongo. Ile timu yenu ya waandishi wa habari Yanga imefungwa jana gongo 2, bao 2 imefungwa hapo. Tena za tobo imezahirishwa hapa vibaya mno. Ibra Bacca mnasema ni beki bora, amelambishwa nyasi za Mkapa pale na mtoto mdogo wa miaka 18 hajabalee hata kubalee. Mtoto ambaye hata kuoa hajaoa, kamlambisha nyasi hapa. Kamgeuza kama chapati za mama za malishe pale Manzese. Kageuzwa tobo kamba. Hamkuona jana. Kwa nini hamsemi kwamba hiyo ndio timu imecheza hovyo? Hiyo ndio timu imecheza hovyo na imezalisha nchi. Fikiria nchi yenye watu milioni 61 tunazalishwa na Yanga. Mimi ningekuwa mamlaka, Yanga wote rais wao wote tia ndani wiki nzima wakae ndani kwa sababu wamezalisha nchi.
Wamemiliki mpira asilimia 75.
Unasema sisi tumeshinda hapa, tumetetea bendera ya nchi, tumeshinda alama 3 hapa, unasema tumecheza ovyo. Mchambuzi gani huyo ambaye hajui mpira? Usiniambie Hans Rafael. Hans Rafael sio mchambuzi.
Lakini Dr.
Yule sio mchambuzi, ni mshabiki wa Yanga ambaye hajui mpira Hans Rafael.
Mo
Unaona vizuri? Kwa hiyo usiweke na watu kuna level ya uchambuzi, unawakosea wachambuzi. Unaona vizuri? Mchambuzi akisema Simba amecheza hovyo, huyo hajui mpira. Mbona jana hajasema Yanga amecheza jana hovyo? Yanga sio Simba. Sisi tumecheza vizuri na watu wamepata ushindi wa bao 1 na alama 3. Na anabisha kama hatujacheza vizuri. Tumeshinda. Iliyocheza vizuri timu gani ambayo imefungwa jana? Imezalisha bendera ya taifa. Timu gani hiyo? Semeni hapo. Semeni timu gani imecheza vizuri zaidi ya sisi kuanzia jana na leo, timu gani? Sisi hapo umeona pasi imepigwa. Kipindi cha kwanza ball possession. Pasi 312, accurate pass. Accurate pass. Pasi 312 ambazo timu nzima jana Yanga pasi zao zote accurate pass, pasi 170. Yaani Simba leo imepiga pasi 312 sawa na mara mbili ya Coast Yanga cha jana. Unasemaje vibaya? Ball possession ya kipindi cha kwanza asilimia 65 kwa 35. Ball possession, chance creation nafasi 3, nafasi 4, goli 1, shot on target 3. Unasemaje vibaya? Sisi ndio timu bora na goalkeeper bora mmemwona hapo. Huyu ndio goalkeeper wa mashindano bora ya CAF, aitwa Musa Pimpin Kamara. Huyu ndio goalkeeper wa CAF na tuzo yake tunamwambia Motsepe.